Mashindano yetu yalianza Jumatatu na leo tunahitimisha. Tulikuwa na mashindano ya mpira wa miguu, tulikuwa na netball, tulikuwa na volleyball, kuna watu walikimbia marathon, tulivutana kamba. Kwa hiyo leo hii hapa tunahitimisha na tulikubaliana zawadi zote tutazitoa hapa. Niliomba tu niweke sawa kwenye swala la medali ili lisitusumbue. Kwa timu ya mpira wa miguu ambayo imeshinda, watakaovaa medali ni watu 18 tu. Kwa maana ya wale wa 11 walikuwa uwanjani, watano wa reserve na kocha wao 18. Alafu kwa upande wa netiboli watavaa 12 pamoja na kocha wao. Alafu kwa upande wa volleyball watavaa 7 pamoja na kocha wao. Tutakuwa na medali moja kwa refari kwa sababu amefanya kazi nzuri, na kwa refari wa football, wa netball na wa volleyball, na wenyewe tutawatunuku kwa kutambua mchango wao. Netball refari yuko wapi aje apate nani? Tunatambua mchango wake.
Tunu zetu tena twazifuata.
Aliyechezesha volleyball yupo?
Makini sana Wafanyakazi wetu wako makini sana.
Na aliyechezesha leo mpira wa football, karibu pia tutambue mchango wake.
Tumaini la afya yako.
Tunafuata zawadi ya marathon. Marathon tulikuwa na kilomita 5 na tulikuwa na kilomita 10. Tuanze na wa kilomita 5, Magani atawapa hizo zawadi. Medali wao tulishawapa kule asubuhi, hapa tutawapa zawadi zao zingine. Wa kwanza alikuwa ni Daniel Emmanuel, anapata shilingi 30,000. Yuko wapi?
Tumaini la afya yako.
Pili kwenye kilomita 5 alikuwa ni Isa Mdaki, anapata shilingi 20,000 na 20,000. Tatu alikuwa Amos Jafet, shilingi 15,000.
Na huduma za kibingwa, mabingwa wabobezi wa
Tunaenda zawadi zingine ni wale waliokimbia kilomita 10. Zawadi zao watakabidhiwa na mtendaji wa kijiji. Haya, kwenye kilomita 10 watatu alikuwa Revocatus Juma Josia, wa pili alikuwa Jegenya,
Haturudi nyuma, tunasonga mbele mbele. Shauku
anapata shilingi 30,000.
Wakanda.
Haya, wa kwanza alikuwa Jafet, anapata 50,000.
Nyuma tunasonga mbele mbele, shauku yetu ni kufikia Wakanda.
Tunaenda kwenye mpira wa pete. Zawadi zake zitatolewa na mganga mkuu wa hospitali. Ila tuanze na washindi wa pili kwanza, samahani. Washindi wa pili ilikuwa ni timu ya hospitali. Tunawazawadia kreti 2 za soda.
Unafanyika kwa kisasa, bandari safi kujikinga, tunazitoa ya kisasa, unafanyika.
Wetu kwenye mpira wa pete walikuwa timu ya uwanja wa ndege. Niombe wajipange hapo wale 12 waje wavishwe medali, wapewe na mbuzi wao.
Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu. Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu. Tunajituma tena twashirikiana, tunu zetu tena twazifuata. Tunajituma tena twashirikiana, tunu zetu tena twazifuata. Madaktari wetu wako makini sana.
Viongozi wa timu mpokee mbuzi.
Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Tumaini la afya yako.
Hope for your head.
Hope for your healthy.
Haya, washindi wa kwanza. Halo. Washindi wa kwanza walikuwa ni vijana wetu kutoka taasisi ya mafunzo ya afya. Naomba wale 10 wapite hapa kwa ajili ya kuvaa medali na kupata zawadi yao ya mbuzi.
Tumaini la afya yako.
Tumaini la afya yako.
Hope for your head.
Hope for your healthy. Huduma bora kwetu tena tunazitoa, kuanzia mapokezi na huduma za kibingwa. Mabingwa wabobezi wauguzi ni makini. Huduma bora kwetu tena tunazitoa, kuanzia mapokezi na huduma za kibingwa. Mabingwa wabobezi wauguzi ni makini.
Haturudi nyuma, tunasonga mbele mbele. Shauku yetu ni kufikia kuwa kanda.
Haturudi nyuma, tunasonga mbele mbele. Shauku yetu ni kufikia kuwa.
Mje mchukue zawadi yenu.
Tunasonga mbele mbele. Shauku yetu ni kufikia kuwa kanda.
Haturudi nyuma, tunasonga mbele mbele. Shauku yetu ni kufikia.
Haya, asante sana. Kwa ni zawadi ya mpira wa miguu. Mshindi wa pili ni timu ya taasisi, wanapata kreti 2 za soda. Kiongozi wao aje achukue. Hao zawadi yao inatolewa na mwenyekiti wa bodi ya hospitali.
Bora kutojutia, huduma za figo, ICU.
Bandari safi kujenga tunazitoa
Mshindi wa kwanza ni Nkinga Football Club. Kwa naomba wajipange hapo 18 kwa ajili ya kuvaa medali.
Aje, je, je. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha tulipo, sio kwa akili zetu, ni neema yake tu. Unaweza ukainuka kumchezea Bwana. Yo,